Ya kuanza maandalizi ya mechi yetu ya marudiano dhidi ya Nyasa Big Bullets tarehe 17.
Kwa hiyo hii ni Pumzi ya Moto season 2.
Ya Pumzi ya Moto imekubali Malawi. Pumzi ya Moto mara nyingi huwa inapata tabu kwenye nchi za baridi, lakini huku kina Malawi Pumzi ya Moto huwa inatembea vizuri tu. Kwa hiyo nashukuru season 2 ya Pumzi ya Moto imeanza vizuri. Tunaamini msimu huu itakuwa ni Pumzi ya Moto kila ambaye atakuja mbele yetu.
Matokeo ya majirani zenu umeyapata?
Ya ndo natoka uwanjani hivi sasa na sikuwa na simu, kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nashangilia. Kwa hiyo ndo natulia hivi sasa nianze kuangalia wenzetu wamepata nini huko.
Na wao wameua huku Fiston Kalala Mayele akiingia kambani mara tatu.
Oh, hongera sana. Wamejitahidi.
Hapana shaka hawatawaangusha katika uwakilishi wa michuano ya kimataifa.
Ya tungependa kama nchi kuona timu zetu zote nne zinafanya vizuri kwenye michuano hii kwa mpira wa nchi, mpira wa Tanzania.
Haya bwana, na hongera juu zikawa zimetolewa hapo kama ambavyo umemsikia Ahmedy Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba. Tarehe 17 kibarua kingine hapa nyumbani, eh? Mchezo wa marejeano, lakini kila la heri pia kwa timu zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Kigoma kilikuwepo bwana.
Kispika.
Kispika.
Alisema jana.
Kispika.
Kilikuwa kwenye basi, kilichelewa tu kufika.
Kispika kile kinaenda mbali kile. Kile wakipiga waamini macho yao. Wana Simba. Mlete mzungu. Hivi mzungu vipi?
Tumuulize, mimi sijaangalia hii mechi. Hebu
Nasri.
Mzungu hajacheza kabisa, alikuwepo benchini.
Sabu alikuwepo. Benchi alikuwepo lakini.
Kwa mzungu alikuwa anasoma
Alikuwa kapiga 4 pale.
Benchi alikuwepo katika ile 18 alikuwepo.
mazingira.
Alikuwepo benchi kapiga 4.
Basi
Sasa.